Asante. CAG hiyo ni kwa kifupi kwa Kiingereza Controller and Auditor General, lakini kwa Kiswahili tunamuita mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kazi zake kubwa, ana kazi kubwa sana tatu. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha kwamba fedha zote zilizo katika mfuko wa hazina ya taifa zinatolewa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba. Ibara ya 136 ya katiba inaelezea utaratibu wa fedha kutoka hazina. Kwa hiyo hiyo ndio jukumu lake la kwanza, kuhakikisha utaratibu uliowekwa kwenye ile ibara ya 136 unatekelezwa. Kazi ya pili ni kuhakikisha kwamba fedha zote zilizoidhinishwa matumizi yake yanakwenda vizuri kwa mujibu wa taratibu za fedha. Kwa hiyo zimetolewa kwa usahihi, lakini pia baada ya kutolewa kwa usahihi zile fedha basi zinatumika kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria na matumizi na kanuni za matumizi ya fedha. Lakini kazi yake ya tatu, anatakiwa kukagua, kufanya ukaguzi mara moja kwa mwaka, kufanya ukaguzi wa mahesabu hayo. Kwa hiyo anaweza akachagua idara za serikali akaenda akafanya ukaguzi wake na baadaye anatoa taarifa. Sasa ile taarifa anaitoa, anaipeleka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na akishaipeleka kule kwa rais, rais anamuelekeza kwenda bungeni, kuipeleka bungeni hiyo taarifa. Kwa hiyo inaenda anaisoma bungeni. Lakini inapokwenda kusoma bungeni inakuwa imeshatoka kwa rais tayari. Yaani kule ni kama wazungu wanasema dissemination, kusambazwa sasa kwa wadau ili kujua kuna matatizo haya, kuna mazuri haya, kama kuna matatizo aweze kuyarekebisha. Kwa kifupi hizo ndio kazi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Hapana. Sheria au katiba ambayo ni sheria mama haitambui hiyo swala, haitambui spika kumuita bungeni CAG. Katiba inasema hivi, ibara inayohusika kwamba hiyo ibara ya 134, 144 inaeleza kwamba CAG au mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali hawajibiki kwa mtu yoyote ambaye kama ni waziri au serikali au kiongozi yote wa serikali wala bunge wala nini, bali anawajibika kwa rais. Rais ndio bosi wa CAG na ndio maana ripoti inapelekwa kwake. Na kwenye mitandao ya kijamii pia niliona mkanganyiko, hata hiyo kauli ya Mheshimiwa Spika niliona kwamba anasema sisi ndio mabosi wake, akimaanisha kwamba bunge ndio mabosi wake. Lakini hapana, katiba haisemi hivyo. Katiba haisemi kwamba wao ni mabosi wake. Katiba inasema kwamba anatakiwa aende aipeleke hiyo taarifa kwa rais. Kwa bungeni kule anakwenda kuisoma tu kama nilivyosema hapo awali, kwa ajili ya dissemination na kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Hiyo ni moja. Lakini pia katiba inasema kwamba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali halazimiki kufuata maagizo ya mtu yoyote, lakini anaweza akafuata maamuzi ya mahakama. Mahakama inaweza ikamchunguza kama anaonekana kama ameenda kinyume na majukumu yake, lakini mahakama. Kwa hiyo na mahakama tunajua inavyofanya kazi. Mahakama haiwezi kaamka tu ikaenda kumchunguza mtu. Lazima kuwe kuna mashtaka yamepelekwa dhidi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, ndio aweze mahakama iweze kuchunguza kama kweli amefanya hivyo. Kwa hata mahakama kama itamuita kwa summons ya kawaida ya mahakamani, kwamba inakwambia inamuita kwamba njoo, tumepata malalamiko haya na haya, tulete vielelezo hivi na hivi. Yaani utaratibu wa kimahakama utafuatwa kama kuna malalamiko ya namna hiyo. Lakini bunge, mwaziri, mtu yote hawezi kumuita mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali kwa sababu yeye anatakiwa awe na uhuru, kwa sababu asipokuwa na uhuru sasa atashindwa kuhesabu, kufanya yale mahesabu na atashindwa kufanya kwa haki na kwa uhuru. Lakini labda nielezee tu jinsi ambavyo sheria imemweka kwamba ni ngumu sana hata kumuondoa CAG. CAG ili aweze kuondoka kazini anatakiwa awe labda ameugua, amefariki, mapenzi ya Mungu hayo, lakini amestaafu, umri ukifika wa kustaafu kwa mujibu wa utumishi, sheria za utumishi wa umma. Kwa hiyo akiwa na miaka 60 au umri mwingine ambao utumishi wa umma umeelekeza, anaweza akastaafu akaondoka. Lakini katiba pia imesema kama ana tabia mbaya au amevunja masharti ya sheria ya maadili ya umma ya viongozi wa umma, basi anaweza akaondolewa. Na kuondolewa kwake sio kurahisi, sio kurahisi sana. Hawezi kutumbuliwa kama unavyoona tumbuzi zingine. Anatakiwa rais atengeneze tume maalum, tume ya watu wasiopungua wawili.
Hiyo tume ndio ichunguze, ikishachunguzwa ikaona kuna hatia ipeleke ripoti kwa rais, rais aweze kumchukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo huo ndio uhuru aliopewa CAG. Kwa kitendo cha kumuita hakikuwa sahihi na anaweza aende au asiende akiamua. Kwa sababu halazimiki kufanya hivyo. Hakuna kitakachotokea kwa sababu halazimiki kwenda. Halazimiki kwenda. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachotokea. Na akiamua kuenda kwa utashi wake ni sahihi, ni uhuru wake, lakini hata asipoenda hakuna kitakachotokea. Hawezi kuchukuliwa hatua yoyote ya kisheria. Alisema kwamba bunge limekuwa na udhaifu ambayo ni dhaifu.
Halina meno. Udhaifu.
Ni udhaifu wa bunge ambao mimi kama mwanaharakati wa haki za binadamu na utawala bora nasema ni sahihi. Kwa, yani ni fair comment. Ni kauli ambayo inaonyesha kwamba ukweli uliopo. Kwa sababu tumekuwa na miaka mingi sana tukifuatilia ripoti za CAG zinafanywaje kazi. Tunasikia watu kuna uchakachuaji sana kwenye mahalmashauri mbalimbali, tumesikia bilioni 1.5 zimepotea, tujui zimeelekea wapi, lakini hatujaona kwamba nani amechukuliwa hatua. Na alisema kweli, kwa sababu anapokwenda kuwa somea ile ripoti bungeni wa bunge, anataka sasa waone mapungufu yaliyopo waweze kuyafanyia kazi. Kwa sasa kama yana kila mwaka tunaona ripoti zinatolewa toka kabla ya CAG huyu, hata CAG alipita alikuwa akitoa ripoti nyingi tu za skendo nyingi mbalimbali za matatizo mbalimbali, lakini tulikuwa hatuoni zikifanywa kazi. Kwa akisema inawezekana kuna udhaifu, alikuwa anatoa comment ambayo kweli ni kweli ni sahihi kwamba hakuna kilichotokea. Ila mimi ambacho ningefikiria kingekuwa kizuri kwa bunge, bunge lingeweza kufanyia kazi zile comments, au kuchukua hiyo kama changamoto kwamba kweli hatujafanya kitu fulani, hatujafanya kitu fulani. Ije hadharani niseme kimoja 2 3 4 5 bwana tumefanya, lakini hiki na hiki bado tukiwa kwenye mchakato. Kwa hiyo ndio ingekuwa utawala bora au utawala mzuri kuliko kusema tu kwamba njoo umetudhalilisha. Nadhani saa nyingine Watanzania tuchukue chanya tunapokuwa tumeshauriwa au tunapokuwa tumepewa, nitaka kutumia neno la Kiingereza criticism, tumechechemuliwa kama hivyo basi tu tuchukulie kwa uchanya na tuweze kuifanyia kazi yale maoni ya wataalamu. La jamii kwa kweli kabisa ambavyo nimeona, na mimi miongoni mwa jamii nimeona ni kitu ambacho watu wengi sana wamepokea kwa kusema ni kweli jamani, kweli kabisa, kweli kabisa, yani kama vile CAG amesema kitu, amewasemea wao walikuwa, kwa sababu kuna vitu vinatokea vingi kwenye hizo ripoti kila mwaka na tunazifuatilia na tunasengine tunaziweka katika lugha nyepesi, tunarusha kwa wananchi waone fedha zao zinatumikaje na madhaifu yaliyopo. Kwa hiyo hawaoni kitu kinachoendelea, kwa wanasema hey, si ni kweli jamani, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na wengine naona wanasema kwamba spika hakufanya vizuri, alitakiwa aonyeshe mambo aliyofanya vizuri, asijibu kwa hasira namna ile. Kwa hiyo naona kama jamii inategemea kitu kifanyike kwa upande wa bunge, hatua zichukuliwe ili kuweza kubalance hiyo unaoita aibu, ambayo mimi nafikiri ni sehemu tu ya kazi, sio swala la aibu.
Kwa hiyo kwa kauli hii Madam Anna, tuamini kwamba kile ambacho amekizungumza CAG kwamba bunge lina udhaifu, hivyo kwamba tuamini kwa kauli yako pia kwamba ni kweli bunge ni dhaifu.
Ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu kama kitu vinaletwa hizo recommendations au mapendekezo kila mwaka na hakuna kitu kinachofanyika, tunachelewa kusema kwamba bunge lina udhaifu. Lakini kama halina udhaifu basi litoke hadharani kusema mama tumefanya katika 10 tumefanya 8, mawili yanaendelea, au tumefanya 5, matano bado. Sababu za kutofanya ni 1 2 3. Lakini udhaifu, kutotekeleza majukumu yako huwa ni udhaifu. Kwenye utawala bora, kama hutekelezi majukumu yako huwa ni udhaifu. Kama unapewa kufanya kitu hujafanya huo ni udhaifu. Na definition ni mojawapo ya udhaifu.
Okay.
Yes.
Na mtu akikwambia kwamba ni dhaifu ni kosa au ni tusi? Mtu kuambiwa dhaifu?
Hapana, sio kosa wala sio tusi. Wala kwenye sheria za makosa ya jinai, mimi ni mwanasheria, hakuna kosa la kusema ukimwambia mtu mdhaifu wewe umefanya kosa la jinai na hawezi kuchukulia. Hata mimi nikikwambia hapo wewe mdhaifu huwezi kunifanya chochote kwa sababu nimetoa maoni yangu jinsi ninavyokuona wewe. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema mimi sio dhaifu bwana. Hebu niambie kwa nini ni dhaifu? Kwa sababu 1 2 3 4 5. Hapana, mimi nafanya 1 2 3 4 5. Kwa hiyo sio kosa wala sio tusi wala sio kitu chochote, hajafanya kitu chochote kibaya.
Okay. Na mamlaka haya spika anatoa wapi sasa? Kwa sababu tunaona kama hivi mmezungumza kwamba spika hana mamlaka ya kunanio Ya kumwita kama hivyo CAG kwa ajili ya kwenda kumhoji. Leo tunaanza kuona sasa spika anamuita CAG. Mamlaka haya yanatokea wapi na anapataje huu uwezo wa kuweza kumwita nani CAG na kutaka kumhoji kwa hiki ambacho amekizungumza?
Siwezi kusema anayapata kutokea wapi, inaweza tukamuuliza yeye, lakini inaweza kuwa utashi wa mtu, inaweza kuwa ni masuala ya kisiasa, inaweza kuwa ni masuala ya kisiasa, sionekane serikali haifanyi kazi, lakini sasa sio mwana serikali, yeye ni yuko upande wa bunge ambaye anatakiwa isimamie serikali. Unaona, sasa shida ni moja, labda tu niwe wazi hapa kwamba katiba yetu ina matatizo, kwa sababu katiba inamfanya ambaye anakuwa mbunge pia ni mwanachama wa chama, pia ni mwanachama wa chama na anasimamishwa pale na chama. Alafu unakuta chama ambacho kiko madarakani ndio chama pia ambacho kinasimamia serikali. Unakuta ndio serikali ya hicho chama. Sasa huyu kibinadamu anakuwa na mgongano wa maslahi kwamba upande ni bunge, upande ni yuko kwenye chama ambacho ndio kinataka kionekishe mazuri ili kichaguliwe tena wakati mwingine. Kwa hiyo hata hizo siasa zinawavuta pia wabunge wetu. Unakuta anasimama saa nyingine unaona ni mbunge vizuri, saa nyingine unaona kama vile anaitetea serikali. Serikali ikiwa criticize kidogo anakuwa anasimama kuitetea. Anasema kama yeye ni mbunge anatakiwa atetee wananchi, unaona? Kwa hiyo tuna shida ya kimfumo, yaani tuna shida ya kimfumo wa katiba yetu, ambapo ndio maana sisi kila siku tunasema jamani tunahitaji katiba mpya ambayo itagawanya mbunge asiwe mwanasiasa kabisa. Mbunge asiwe mwanasiasa kabisa, asiwe mwanasiasa, yani asiwe, yani anaweza akawa hata sio hata mtu tu mtaalamu kama mimi nikaenda kwa nikawa mbunge. Yaani natetea ile taaluma yangu. Lakini ikiwa mwanachama wa chama ambacho pia kiko madarakani inakuwa tatizo. Inakuwa shida sana. Kwa hiyo unakuta spika anaweza aka compromise akaenda tofauti, lakini ikishindikana hiyo basi kwenye mabadiliko ya katiba hata spika, angalau spika peke yake asiwe mwanasiasa. Yaani asiwe mbunge, na yenyewe inaweza ikasaidia. Kwa sababu pia siasa inaweza ikawafanya wakavutwa kuitetea serikali na kati wao wanatakiwa watetee wananchi.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.